Barabara kabisa ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu ni kwamba ubuheri wa afya pale ambapo unatazamia tizini hii ama runinga hii ya KTN News. Karibu sana, tuandamane kwa takriban saa nzima hivi ambapo nitakuwa nikizungumza nao mawakili Daktari Daniel Kanchory na vile vile pia nitakuwa nikizungumza naye naibu rais wa chama cha wanasheria nchini Mwaura Kabata ambaye tutakuwa tukizungumza naye kupitia mtandao wa Zoom. Lakini hapa studioni ninaye Daktari Kanchory ambaye tutakuwa tukiyachanganua masuala mbalimbali ya kisiasa ambayo yamejiri, tukianza na yale ambayo yamejiri hivi leo na yale ambayo yamejiri kuanzia siku ya Jumatatu. Kipi ambacho tunaking'amua kutokana na masuala hayo? Mengine si ya kisiasa, lakini ni mambo ambayo yapo sasa hivi ya kitaifa ambayo yanafungamana na migomo ya madaktari ambayo imekuwepo na vile vile kuzungumzia masuala haya ya madaktari. Je, mikataba ambayo imekuwa ikitolewa na madaktari iko vipi? Wao wanazungumza kwamba kumekuwa na mkataba ambao umekuwa ukitekelezwa. Je, mkataba huu uko vipi? Unafaa kutekelezwaje? Na wao ambapo wakizungumzia mikataba hii pia tumemwona Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akisema kwamba mikataba hii ilitiwa sahihi na waliokuwa mawaziri wa awali. Je, inamaanisha kwamba yeye inamfanya kuwa batil, hawezi kuitekeleza vile ambavyo ilikuwa imetiwa sahihi wakati ule, wakati ni KMPDU ikiongozwa na Ouma Oluga na wenzake walipotia sahihi ile, na sasa hivi hii ya Atela Davji inapozungumza kwamba haturudi mpaka mkataba ule uliotiwa sahihi mwaka 2014 uweze kutekelezwa, una maana gani? Lakini kabla ya hayo kuna yale ambayo yamezungumzwa hii leo na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Nataka tuanzie hapo palipo moto, kwa sababu jana tumeona chama cha UDA kikitangaza siku zake za kufanya uchaguzi wa nyanjani na viongozi wa nyanjani katika nyanja mbalimbali wakitoa siku uchaguzi huo utafanyika katika awamu takriban tatu. Lakini pia kuna wale walioteuliwa katika baraza la kusimamia uchaguzi wa chama ambao ndio umeibua utata, Raila akisema kwamba wajiuzulu. Je, ni sahihi kwa mtu ambaye anashikilia kiti cha umma kuchukua kiti cha kusimamia uchaguzi kwenye chama cha kisiasa? Karibu sana daktari.
Asante sana Swele.
Naam, tuanzie hapo kwenye kabla ya kuchanganua yale ambayo yamefanyika na kuweza kukosoa, chama cha UDA kinaonekana kimeanza kujipanga kwa uchaguzi wake. Uchaguzi huu wa nyanjani wa chama cha UDA una umuhimu gani kwa wakati huu kwa chama hichi tawala?
Asante. Unajua uchaguzi ulikuwa umeahirishwa kwa sababu ulikuwa ufanyike
Desemba.
Disemba mwaka uliopita, na unakumbuka kulikuwa na tumbo joto katika chama ambayo ilikuwa imehatarisha umoja wa chama, na unaona sasa wakati huu umekuja baada ya wao sasa kuweza kuukabili upinzani na kutoa ile makali ya upinzani.
Ndio.
Sasa wao wameweza kujipanga na unaona wameweka hata ratiba ya vile ambayo itafanyika. Kwa hivyo uchaguzi huu ni muhimu kwa chama kwa sababu utaweza ni sawasawa na ile katiba yao ya chama, na pia itaweka chama kuwa imara na pia kumwezesha rais kuweza kuweka mambo imara kulingana na vile inatakikana, kujipanga kwa uchaguzi unaokuja wa mwaka 2027.
Unadhani uchaguzi huu wa viongozi wa nyanjani wa kaunti utaleta mshikamano ule unaohitajika katika chama cha UDA? Tayari tumeona baadhi yao wakisema kwamba hawatakuwepo katika chama cha UDA. Mmoja wao aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri akisema kwamba yeye hayupo tena UDA.
Unajua vile uchaguzi wa chama unafanywa tayari utajipanga. Kama hauna wale wafuasi wako wanaingia katika vyuo mbalimbali katika chama, ni kumaanisha uzito wako wa kisiasa pia unaanza kujipima hapo kuona kama mbele iko sawa ama mbele haiko sawa. Kwa hivyo hii ni uchaguzi mdogo wa uchaguzi ule mkubwa wa 2017, na ukiweza kumudu kuweka watu wako, nakumbuka kama Rais Ruto wakati wa Jubilee ile second term yao aliweza kujipanga na akaweka wabunge wengi pale, na ulikuwa umeona term ya kwanza aliweza kutawala na alikuwa na uzito kama naibu wa rais. Kwa hivyo vile uchaguzi wa chama unafanywa inategemea sana vile uchaguzi utaenda kufanyika, ule uchaguzi mkubwa. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa chama na kwa wanasiasa, hapo ndio wanajipima nguvu kama langu lipo ama halipo. Ndio.
Walioteuliwa Kuna baadhi wanashikilia nyadhifa ambazo ni za umma, nyadhifa ambazo ni za serikali kwa sasa hivi, lakini wameteuliwa kuhudumu katika bodi ya uchaguzi ya chama cha UDA. Kisheria ni sahihi? Na kama si sahihi ama ni sahihi, kwa nini, kivipi?
Unajua swale made in Kenya, unajua mambo ingine inafanyika siasa made in Kenya, kwa sababu ukikuta kama mtu anasimamia idara fulani kama ya KRA ama ile ya ununuzi na uuzaji wa
Siasa made in Kenya. Mali za umma.
mali za umma, wewe kwenda kuangana na wanasiasa wananchi huko katika chama, siasa ya chama, nafikiri si tabia nzuri, sio desturi nzuri, na inakiuka ile inaitwa public ile sheria ya mtu anayesimamia kazi ya umma, kwa sababu sasa unajua ukiingia kwa chama ni kumaanisha sasa unafuata sera ya hiyo chama na ile public officers ethics inakuwa haiko tena. So si tabia nzuri, si desturi nzuri, na inahatarisha utendakazi wa hawa maafisa wa umma. Kwa hivyo sioni hiyo ikiwa sawa. Bado nangojea kuona kama wale ambao wameteuliwa watachukua nyadhifa hizo, kwa sababu basi wakiweza kuchukua ni vizuri tu wajiuzulu, wachague kama wataenda siasa ama watatumikia umma. Ingawaje nchi yetu ya Kenya, unajua sarafu ya siasa ni sarafu ya kila kitu. So ukiweza kwa upande ambaye ni sawa kisiasa, siasa ya siku haijalishi. Wengine wanaweza piga kelele mchana, usiku watalala. Hiyo ndio mafikira ya watu wengine ambaye si sawa kwa demokrasia.
Lakini ni baadhi ya watu ambao wanashikilia nyadhifa muhimu, tukizungumzia kama mmoja ambaye nimemwona na nikambainisha, Jimmy Kahindi, ambaye ni mwenyekiti wa ile bodi inayosimamia ununuzi unaofanywa na serikali. Amechaguliwa kuhudumu pale. Yupo mwenyekiti, yupo mwingine ambaye anafanya KRA na pia ameteuliwa kuwa pale katika bodi ile. Kazi yake hii ya umma na hii ya bodi ya uchaguzi, huu mgogoro unatatulika vipi? Ni tamaa ama ni makosa ya kusudi yanafanywa na serikali?
Inaweza kuwa ni makosa kusudi na wana lengo fulani, labda kuna kadi ambaye rais ameficha, kuna kadi fiche pahali, kwa sababu itakuwa ni maajabu sana kuona mkurugenzi wa idara ya serikali akiita wanahabari kutangaza mwelekeo na yale ambaye matukio ya chama, alafu tena umuone akiweza kufanya mambo ya umma. Nafikiri kutakuwa na ile inaitwa conflict of interest na haifai, ama labda hao wako katika safari ya kung'atuliwa katika hizo viti vyao labda, ama ni ile tu ujeuri wa serikali na wanasiasa. Nafikiri hiyo ni picha ambayo tumeona leo upinzani ikipinga hiyo, na ninatumai kwamba watasimama kidete kulaani, na hata tutaona watu wakienda mahakamani, kwa sababu inadidimisha ile hadhi ya hiyo ofisi. Wewe ni msimamizi wa chama na pia unasimamia umma, sioni ikienda sawa kabisa.
Inanirudisha katika lile swali la si mara ya kwanza ama si mara ya pili tumemwona Rais William Ruto akifanya mambo ambayo yanaonekana dhahiri kwamba yanakiuka sheria, mambo mengine ambayo hayakustahili, maanake ni kiongozi wa taifa ambaye ana washauri wengi wa kisheria. Kwa hivyo nina imani bado ana washauri wa kisiasa ambao wanaelewa sheria. Ni kukosa washauri wazuri ama ni kiongozi mkaidi tu yeye mwenyewe anataka njia yake iende vile anavyotaka yeye?
Unajua kuna ile kitu inaitwa kisheria solicited advice. Kuna ile ushauri ambaye unatafutwa na huwezi peana ushauri ambaye haujatafutwa. Na washauri wengi wa serikali unajua pia wanachaguliwa kisiasa.
Ndio.
Na umeona kwa hii serikali nafikiri kuna huyu jamaa anaitwa Ndii, David Ndii. Ndio unaona ni kama anakuja kama ako independent, anasema mambo kwa uzito na ukali.
Ndio.
Lakini washauri wengi wanachaguliwa kisiasa na rais ako na anaweza chagua kuchukua ushauri ama kuupuuza. Hatimaye kuna ushauri na uamuzi.
Unapeana ushauri, lakini rais anafanya nini? Anafanya uamuzi yeye mwenyewe. Kwa hivyo mimi nafikiri kwa mtazamo wangu vile rais anaenda kama ako na washauri
Mara ya mwisho alisema achukue kiboko. Ukisema
Sitalaumu washauri kwa sababu you give out the advice, lakini uamuzi ni wa rais yeye mwenyewe. Yeye ndio atafanya uamuzi baadaye. So na si vizuri, nafikiri pia washauri wake pahali wako na baridi pia, kwa sababu kila mara ukipeana ushauri na unapuuzwa na uendi sawa sawa, pia wewe kama mshauri utaingiza ile inaita njeve, utaingiza baridi kwa lugha ya mtaa.
Inaibua maswali mengi kwamba iwapo washauri wanatoa ushauri na hauzingatiwi na hauwezi kutekelezwa vile ambavyo wao wanadhania, inarudi katika utekelezaji wa mambo ama shughuli nyingi za serikali.
Na pia unapoona upande wa upinzani ukiwa sasa makali yake imekatwa, basi serikali inaweza amua kufanya chochote saa zingine tu, kwa sababu serikali yeyote ile ambayo haina upinzani ni hatari hata kwa wale wako kwa hiyo serikali wenyewe, inakulanga mpaka watoto wake wenyewe. So si vizuri kutokuwa na upinzani, ni vizuri hata kama Mheshimiwa Raila anaungwa mkono aende huko AU, hawa wabunge wake nani wasisahau kwamba wako na jukumu la kikatiba kuhakikisha kwamba serikali ambaye iko mamlakani inafanya mambo sawa sawa kisheria. Hata wale pia watu wa UDA sidhani kama itakuwa sawa kwao kuona watumishi wa umma wakiletwa kusimamia uchaguzi wao. Pia hiyo inadidimisha hiyo hadhi ya hiyo chama, haitakuwa sawa kwa wananchi.
Kwako wewe, kwa mtazamo wako, uchaguzi huu wa chama unauangalia katika maeneo gani unatarajia kwamba kutakuwa na ushindani mkubwa katika chama hiki cha UDA ambapo unadhani watavutana kweli?
Unajua vyama vina wenyewe
Kweli?
na tayari umeona katika bonde la ufa kwamba kuna chemka huko, kuna chemka.
Ndio.
So natarajia kwamba sehemu za bonde la ufa kutakuwa na joto jingi. Tayari tumeona kwamba ile nyungu inachemka, unasema the pot is boiling, nyungu tayari inachemka huko mpaka rais anashindwa hata kuhutubia wananchi huko. So kama ni joto kwa wananchi, kwa rais mwenyewe, tutaona malumbano ile ambayo tulikuwa tunaona katika sehemu za Nyanza kwa ODM, sasa tutaona katika bonde la ufa. Kutakuwa pia na ushindani kubwa baina ya wale ambayo walichaguliwa na wale walishindwa. Hapo ndio kutakuwa na joto kubwa sana. Kwa hivyo, na pia hasira ya wananchi, unajua wananchi wanasikia kama uchumi imekuwa ngumu, maisha imewalemea. So wakipata nafasi ya uchaguzi, na unajua uchaguzi unapokuja pia wanapata tamutamu ya wanasiasa. So kutakuwa na hiyo malumbano. Na watu wa Nyanza huko pia sasa ambayo wanataka kuingia katika UDA, pia utaanza kuona ile ubishi katika ngome za upinzani, wale ambaye wako pande ile wakijionyesha ubabe wao kwamba pia wanaingia katika chama.
Moja
Umeona leo Kawira Mwangaza, gavana wa Meru, tayari ameshatangaza kwamba ameingia UDA.
ndio UDA.
Na unajua kisheria ukichaguliwa kama independent candidate hauruhusiwi kujihusisha na chama ingine. So unashangaa wanasiasa wanasoma katiba gani, ama ni ile umesema ujeuri tu.
Na kadri UDA inavyojiandaa, pia ODM nayo imetangaza siku zake leo kwamba itakuwa ikiandaa uchaguzi wake wa nyanjani. Uchaguzi wa ODM hususan tukizingatia kwamba kinara wao pia anatafuta nafasi ya kwenda AUC, una umuhimu gani katika chama cha ODM hususan mshikamano wao?
Nafikiri kwa ODM wako na ile inaitwa njia panda, kwa sababu kuna ile ubabe wa kisiasa. Sasa kila mtu anataka kumrithi baba. Tumeona baba juzi akisema mnarithi bibi ambaye bado mume hajafariki. So tayari ODM kabla hawajatangaza uchaguzi wao kuna ile ubabe wa ni nani atachukua kuendeleza baada ya Raila Amolo Odinga. Na pili, umeona pia chama cha ODM mara mingi wale ambaye wanapewa tikiti Lazima ukuwe umepigwa picha karibu na baba ama unajua baba. Sasa wakisikia kwamba baba anaenda, kuna wale wanalia na kuna wale wanafurahia. Kwa hivyo kuna hiyo sitofahamu ambaye inaendelea katika chama cha ODM.
Na tusalie kwenye
Na ni vizuri kwa demokrasia, ni vizuri kwa demokrasia. Ndio.
Lakini kuna hizi kura kando ya kile kiti cha kwamba huyu tunataka kuchukua nafasi ya baba kumrithi Raila Odinga katika wadhifa ule, lakini pia kuna hizi nafasi kama za mwenyekiti wa ODM Nairobi. Inatazamiwa kwamba kati ya Tim Wanyonyi na Babu Owino watakuwa na ushindani mkubwa kutafuta wenyekiti wa Nairobi. Viti kama hivyo navyo vinaunganishaje kura ya upinzani na kuhakikisha kwamba wanachama wa upinzani wanabaki pamoja na wasihisi kwamba labda Wanyonyi amepewa amenyimwa Babu?
Unajua Sole, kuna vitu muhimu sana katika kila chama, kwa sababu hiyo ndio inaweka, hautaki kuchagua mtu ambaye kesho atakuwa compromised. Nataka mtu ambaye akichaguliwa, for example, chairman wa chama ama secretary general ama chairman wa Nairobi, unajua yeye ndiye atakuwa anahusika na mambo yote ya chama, kuweza ile inaitwa ku recruit wafuasi wa chama na kuweka ile sura ya chama. Kwa hivyo pasi na kuwa na ile demokrasia, kuna ile pia uzito wa ubabe wa wenye chama, wale mtu ambaye mwenye chama ako na imani nayo, ile loyalty, na pia mtu ambaye anaweza kuleta watu pamoja. Kwa hivyo kuna mambo mingi, ile inaitwa kachumbari ya kuchanganya chumvi kidogo hapa, pilipili kidogo. Huyu mtu anaweza unganisha watu, huyu mtu anaweza leta sura ya chama, huyu mtu ni loyal. So kuna mambo mingi ambaye yanaangaliwa ndio usikie mtu ni chairman wa chama pale fulani. Unaweza kuwa uko na kura, lakini wenye chama wanaona hapana, wewe utalete inaitwa nini, utatikiza ile status quo, utaharibu ile mpangilio ambayo inakuanga, so hawatakuruhusu.
Mtafaruku.
Uliona kama Keter alishinda nomination ya UDA na aliambiwa tembea kubwa kubwa, so wanaona kama huyu hapana.
Ndio.
So hivyo ndio chama ziko na desturi yake.
Kwa hivyo huu uchaguzi ni kinaya tu, ni kuonesha watu umefanyika, lakini hakuna demokrasia kwa sababu kama unavyosema vyama vina wenyewe. Bonde la Ufa inajihisi kama chama cha UDA ni chake, watu wa Nyanza wanajihisi kama chama cha ODM ni chao, Paa inajihisi ni kama ni chama cha watu wa Pwani. Naam.
Na unajua vyama vingi vyetu vya Kenya ni vya ukabila. Sehemu fulani ya nchi inahusishwa na chama fulani, so bado hatuna ile demokrasia ya kwamba utapata katika Nyanza unapata mtu labda anasimama na UDA na ako na ile ujasiri, ama mtu anasimama na ODM sehemu za bonde la Ufa. Bado hatujafikia hiyo kukomaa hiyo kidemokrasia, bado kuna ile ukabila, kuna ile sehemu za nchi fulani inahusishwa kama Ukambani. Ilikuwa kama hauna tikiti ya Wiper sehemu fulani ya Ukambani, ni kama tu unapoteza muda. So inasikitisha, lakini hivyo ndio iko, hivyo ndio hali ilivyo.
Hili linaleta swala la tukiangalia kuna wapiga kura waliosajiliwa milioni 8 ambao hawakujitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2022. Na leo hii wanaenda kuviangalia hivi vyama vikichagua viongozi wao wa vyama. Unadhani ni kipi wakifanye sawa ili kuwashawishi hawa milioni 8 ambao hawakushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 angalau wajitokeze 2027? Vile vile tukiangalia kuna kizazi kipya kinakuja, Gen Z, ambacho sasa ndo kinaanza kuchukua kura zao. Vipi nao watajihusisha kwenye uchaguzi wakiwa hawajaelewa na kwamba wao hawafahamu masuala ya ukabila, lakini sasa hivi wakiingia kuanza kuangalia uchaguzi unazungumzia swala la ukabila?
Asante swali. Umeona nchi ya Senegal jana ndio wameapisha rais mchanga kabisa Afrika, ambaye alitoka jela baada ya siku 10, sasa yeye ni rais.
Ndio. Ndio.
Maajabu ya kizazi changa ambaye tuko nayo.
Ndio.
Haijali ubabe, haijali chama ni ya nani. Na nafikiri vile tunaendelea Kenya, tuko na, unakuta wanasema vijana ni zaidi ya 50% ya Wakenya wote.
Ndio.
Wakienda kwenda kuungana na waweze kushawishi, kuweka ushawishi katika hizi uchaguzi vya vyama, hatimaye pia wataweza kubadilisha sura ya demokrasia na siasa ya Kenya. Kwa hivyo mimi lengo langu ni kwa vijana waweze kuamka, kwa sababu unajua vijana hajui huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkale, anajua tu huyu ni Swala, huyu ni Kanchory, huyu ni Pita, huyu ni Meri. Hawana hiyo mambo ingine mingi. Bora ile kitu inaweka chakula kwa meza na maisha kusonga. Nafikiri tunapoendelea kusonga mbele na wanasiasa wajue kwamba kuna hiyo hatari kwamba kuna kizazi ambaye ndio wengi sana, na wakiweza kuelimishwa waweze kuchukua kura na wajue uzito yao na ushawishi wao, watabadilisha sura ya nchi hii. Na nafikiri tunaelekea huko.
Ndio.
Ndio.
Tunapoelekea hapo pia tumeona kwamba kuna swala la ambalo nataka tu kusikia ushauri wako ama hekima yako. Kati ya viongozi hao wawili magavana waliomaliza tamu yao, Wycliffe Oparanya na Ali Hassan Joho na Opiyo Wandayi ambaye sasa hivi wameanza kumtaja eneo la Nyanza, nadhani nani kwako wewe ana uwezo mkubwa wa kukisogeza mbele chama cha ODM na kuwaleta wengi pamoja bila kuchagua eneo?
Unajua vile tumesema hizi vyama ni vya kikabila, na ukikuta kama chama cha ODM kuna ngome zake kama Pwani,
Pwani, Nyanza na Magharibi.
Pwani, Nyanza na Magharibi, na sasa hao ndio wanapigana wenyewe.
Ndio.
Mimi naona kama unajua Raila, hakuna mtu anaweza mrithi Raila kwa sura zake zote. Kiatu chake sio kimoja tu utasema nitakiingia nivae niende nayo.
Ndio.
Kwa sababu unakuta yeye ako na dynamic, ako na sura mingi sana kwa mambo mengi sana, so hakuna mtu unaweza sema huyu lakini kwa wote, wote wako na zile tabia na ushawishi ambaye wanaweza kuingia katika hiyo chama. Lakini kujibu swali yako ni kwamba itategemea vile mtu anaweza kushikilia eneo lake ile anatoka, sababu ukiona kama eneo la magharibi tayari limeshavamiwa na UDA. Unaona kwamba Wetangula ambaye alikuwa
Lakini wamekwamia vyama vyao, wamekwamia Ford Kenya, wamekwamia ANC, wamekataa kuvunja vyama vyao.
Lakini unajua saa zingine unaweza achiwa tu nyumba ambayo hakuna kitu. Unaweza tu achiwa mkebe ya imeandikwa Kimbo ama Blue Band, lakini hakuna kitu pale ndani, kwa sababu unaona kama Malala ambaye ndio Secretary General wa UDA alikuwa anasimamia nafikiri ANC, alikuwa
Ndio. ANC ndio alikuwa katibu mkuu wa ANC.
katibu mkuu wa ANC. So kama tayari ameshatolewa pale na ako UDA, umeona Wetangula natembea hampatii apumue huko Trans Nzoia. So tayari hiyo magharibi imeingia baridi tayari. Ukienda upande wa Nyanza unakuta kwamba kuna Opiyo Wandayi na John Mbadi, na tayari uliona Mama Ida akisema John Mbadi ndio anaweza kumrithi.
John Mbadi
Niliona kwa vyombo vya habari kwamba alisema John Mbadi ndiye anaweza kuendeleza hiyo kiti. So tayari unaona pia pale Nyanza kuna ile constituency ambaye wamekuwa wakisikia kwamba wananyanyaswa, hawaoni kama kura yao huwa iko na sauti, kwa sababu vile Raila anasema upande wa Nyanza ndio inakuwa sheria. So sasa kama Raila ameweza kutoka, huwezi kujua uzito ya wale watu ambaye wamekuwa wakinyamaziwa pale. Hiyo itategemea ni nani atakuja upande wa Nyanza. Ukienda katika Coast, unajua Coast iko Kalonzo wako na uzito pia pale, kwa sababu chama cha Wiper kiko na ushawishi pale. Na upande wa Coast umeona pia UDA imeweza
ana viti vingapi Pwani? Ana kiti vingapi Pwani?
Pwani
Mimi najua cha Taita.
Wiper iko na wabunge wengi pale, Wiper pamoja na ODM wao ndio wako na wabunge wengi sana, kwa sababu sana sana Mombasa unakuta wabunge wengi ni wa Wiper, na ndio ulikuwa unaona hata Sonko alikuwa anataka kwenda kusimama huko Mombasa.
ODM.
So Kalonzo wako na ushawishi. So ukienda pande ya Coast kuna Joho, lakini pia uangalie factor ya Kalonzo ambaye tayari yeye ni kama amejitangaza kwamba ama ameonyesha kwamba Anataka kurithi Raila automatically. Umeona ameanza kupiga campaign akizunguka. So haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi kusema ni huyu, na ushawishi pia wa Raila, mkono wake utaweza kuamua ni nani ataweza kuchukua hiyo kiti.
Sidhani kama na wabunge wengi eneo la Pwani. Mbunge naidhani ni Mwashako ambaye ni mbunge wa Voi.
MCS wako na MCS, wako na MCA kadhaa.
Ako na MCA kadhaa, hapo ndio ambapo alivuna zaidi wabunge wengi wa kutoka ODM. Lakini pia umemtaja Kalonzo sasa hivi. Hivi majuzi amezungumzia kwamba kuna njama ya kuchakachua tayari uchaguzi wa mwaka 2027 ama kufanya udanganyifu na kuiba kura za mwaka 2027. Kauli ya Kalonzo unaiangalia vipi?
Kalonzo amejipata njia panda kwa sababu mimi naona kama hii ndoa ya Ruto na Raila imempata kwa ghafla na hakutarajia. Na unajua siasa wanasemanga siku moja kwa siasa ni mrefu sana. Hakuna ule angeweza kufikiria kwamba leo tunaona rais ameingia, jana ameingia ndege, ameenda kumpigia debe Raila Odinga.
Ndio.
Na unajua interest ya wanasiasa ikikutana hawahitaji kwenda kuconsult wananchi. Uliona wakitaka kuteremsha gharama ya maisha lazima walienda kuconsult wananchi, lakini ilipofika interest yao imekuwa moja, mnaona tu kwa taarifa ya habari, mna ile wanaita kuonea viusasa. So mimi nafikiri Kalonzo Musyoka anastahili kurudishiwa mkono kwa sababu ya ile amejitolea, amemuunga Raila mkono, lakini ile inasikitisha ni kwamba kwa siasa hiyo hakunanga. Ni ile inaitwa political expedience. Ni nini itafanya kazi kwa hiyo wakati? Kama ile kitu itafanya kazi kwa hiyo wakati haitakuwa upande wako, basi hakuna lako. So ako na changamoto kubwa, ako na mlima wa kupanda, ako na watu wengi wa kulete pamoja. Labda kama Uhuru Kenyatta atafufuka kisiasa, arudi katika lengo la siasa, hapo nafikiri Kalonzo ataweza kupata joto, lakini bila kuweza kushika ODM pamoja, tumeona pia mlima wa Kenya umeanza pia kukua na baridi kisiasa. So siasa iko na dynamics mingi sana. Bado ni mapema, lakini unaona kwamba mambo imeanza kupangwa.
Kauli zake kuhusiana na IEBC kwamba kuna njama kutoka kwa serikali kwamba wale ambao watawekwa kuteua wanachama wapya ama makamishna wapya wa IEBC wanaonekana kama wataegemea upande wa serikali badala ya upinzani. Anahisi ni kama wanataka kutengeza tume ama kamati ile itakayochagua iwe imeegemea upande wa serikali.
Unajua mwanasiasa anaweza, unajua tume ya uchaguzi ni chombo muhimu sana kwa uchaguzi. Na wale ambao watachaguliwa umeona kwamba ni wa muhimu sana. Sana sana chairman na wale makamati wake. Na tumeona kwamba hii NADCO committee ama report ilikuwa imekubaliana vile wataweza ku constitute IEBC, lakini koti ikaleta uamuzi mwingine kwamba vile sheria iko iweze kufuatwa. Kwa hivyo ni kama kuna karata ambayo inachezwa pale. Pale imesemekana hivi, lakini sheria na hao ambao walikuwa wanasema sheria ifuatwe, sasa hii sheria, unajua sheria ni msumeno, inakata pande zote. Sasa kina Kalonzo wanaona hapa tumecheshewa sheria, kuna jambo ambaye anasemanga ukiona moshi kuna moto.
Ukiona moshi kuna moto. Nataka tukirudi kuja kufahamu hii shere ambayo Kalonzo anahisi NADCO ripoti yake haitatekelezwa, manake kuna mchezo unachezwa hapa ambapo huku ukimsikia Kimani Ichung'wah anasema hapana, sisi tuko tayari, lakini Kalonzo anahisi ni kwamba kuna rindimwa ngoma ambayo haistahiki kuchezwa wakati huu.
Ndio hiyo.
Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia hayo.